Mheshimiwa Rais katuweka kwa ajili ya kumsaidia kazi.
Ndio sasa. Ndio.
Tumefahamiana? Kwa hiyo ina maana kama tutakuwa hatumsaidii kazi, hatuna haja si ya kuwekwa, hakuna haja ya kuwekwa KMKM, sijui hakuna haja ya kuwekwa idara gani, wizara gani, mkuu wa wilaya, kwa sababu lazima iwe timu ambao tunashirikiana.
Sasa.
Maafisa hawa walikuja wakasema kwamba tuna wasiwasi na jambo fulani maeneo fulani, lakini kwa nini mmewakatalia? Ushanifahamu? Ina maana ni lazima tushirikiane kwa pamoja, tushirikianeni.
Sasa mheshimiwa, nakubali.
Hii ni serikali, misitu inaharibiwa. Ushanifahamu?
Sawa sawa.
Misitu yote yani kama tutakwenda pamoja, msitu wa Ngezi tukenda tukiangalia, kwa kweli msitu haufai. Wanaokata ni CSA. Hapa nimeona kuna maeneo chini ya kambi watu wanatumia chainsaw. Ndio nikakwambia tunamsaidia vipi Mheshimiwa Rais?
Ndio. Ndio.
Hatumsaidii, bora tuondolewe sote tukalime.
Ndio.
Tukalime kweli, hatuna haja kuwepo hapa. Ikawa akija mtu wa misitu kutaka mashirikiano hatumpi, mpaka atoke mkuu wa wilaya apigwe mkuu gani, wakati sisi ambaye upo hapa, mkuu wa kituo nani wewe?
Msaidizi sasa hivi mimi hapa kidogo mauzura.
Msaidizi mkuu wa kituo yuko hapa?
Sasa hivi nipo mimi hapa.
Ndio nasema mkuu wa kituo ambao umewekwa eneo husika, saidia kazi ni serikali. Umejitambulisha vipi?
Nimemwambia mimi ndo mkuu wa idara ya misitu Pemba.
Ukamwambia vipi?
Kaambia tumefanya ukaguzi, tuna wasiwasi kuna magogo hapo chini, tunataka tuingie tuangalie. Akanijibu kwamba haiwezekani mpaka tupate ruhusa kutoka makao makuu yao. Tukajaribu kuwasiliana makao huko na watu, lakini hatukupata mashirikiano pia. Ndio ikabidi mimi nikupigie simu wewe.
Ndio mimi nikasema, nimesema mwanzo, haina haja kuwepo. Hakuna haja kuwepo, sisi twendeni tukalime tu, tutafute watu wengine waletwe, kwa sababu hatumsaidii kazi Mheshimiwa Rais. Kila mmoja yuko kwa maslahi yake.
Nataka kumueleza kwamba utaratibu wetu maaskari eneo letu la kambi, kama hatujapata taarifa kutoka kwa wakuu wetu wa kamandi kama hapa Pemba, wale wakisema bwana wezi wanakuja watu fulani, hapo ndo tunawaruhusu. Na si kambi hii tu, kituo chochote ambacho maaskari tupo, hiyo ni sheria iliyokuwepo. Na akituambia tu bwana, wapeni mashirikiano. Kwani wangapi wanakuja watu wa misitu? Tumeshafanya kazi nao wengi tu hapa.
Sawa basi, mie nipo mkuu wa wilaya, wapeni mashirikiano, wapeni, baadaye tutakaa tutaongea hapa kwa pamoja.
Mimi hawa nitawapa mashirikiano, lakini oda hiyo mimi nipate kule mheshimiwa.
Kwangu mie pia huitaki?
Kwako sikatai.
Ehe, basi tuwape hao.
Lakini kisheria yangu mimi itavyonibana, nikifuata yako wewe, likinikutia wakuu wangu wananiruka. Mimi nafikiria sioni sikatai yako wewe, isipokuwa sasa hivi na mimi nishataarifa wakuu wangu kwamba taarifa zote nazo nilizowapa, ina maana sasa litakalo kuja lolote kwamba lishuke kutoka kule chain of command.
Ndio nakwambia kwangu mie pia huitaki? Kama Ndio nakwambia nimekuja mie kusema tuwape mashirikiano, pia huitaki?
Mashirikiano hawa ya
Ehe, ya kuangalia hivyo vinini, kwa sababu lengo kubwa ni msitu kuharibiwa. Ushanifahamu? Isije ikawa sie miongoni mwetu ndio ambao tunashiriki.
tunashiriki.
Ushanifahamu?
Ndio.
Tukao tunashirikiana kwa pamoja kuweza kufanya uharibifu. Ushanifahamu?
Ndio.
Kwa wapeni mashirikiano, mie nipo.
Hawa si hatukatai kuwapa mashirikiano. Nafikiri utaratibu wetu wanatuelewa wote hao, na wanapokuja hawajaja hata siku moja wakanyima ushirikiano.
Sasa leo ilikuwa tatizo nini?
Tatizo wao wenyewe hakufuata utaratibu. Ndio hilo tu lililowasababisha hawa.
Basi wapeni mashirikiano tuangalie hicho kitu ambacho kipo.
Sasa huo utaratibu, mheshimiwa samahani. Mheshimiwa samahani. Ushirikiano sisi tutatoa iwapo kwamba wakuu wetu wataturuhusu. Kwa sababu lazima na sisi sisi amri yako hatujaikataa.
Kwa hiyo ina maana amri yangu ya mkuu wa wilaya.
Sikiliza tena. Amri yako vipi?
Mpigie basi huyo mkuu wako.
Hatujaikataa. Umeona?
Mpigie.
Lakini wao ndio wao watushushie bwana, unakuja ugeni.
Mpigie huyo mkuu wako.
Mheshimiwa samahani, mheshimiwa samahani, nitawaomba hawa wapigie ili wao wanishushie.
Alifungwe lifute.
Mjua gogo mia.
Ngoja lifungue tulifute.
Mia hili hapa ya hili laja hili. Au nilianua mulione.
Keda bila chape.
Utakunywa baba. Mbili. Mbili. Haya ndio ya jana aliyotoka jana. Rusha kamba, rusha kamba.
Haya ndio alotoka. Ngoja kwanza, subiri, subiri, subiri subiri tugeuze.
Ngoja tugeuze.
Ah, subiri mfungue kamba kwanza. Subiri.
Fungua kamba.
Tulipokuja kuangalia hivi vipande vilitakiwa viwe 7. Lakini hapo tumekuta 4. Kuna uwezekano vitatu viko chini bado.
Hey, jingine lo.
Lishaonekana jingine lile la 5. Kwa kuna uwezekano viwili bado viko chini. Kwa sababu hii ni miti miwili tofauti.
Na una umri gani ule?
Miaka mingi haipungui 20 au zaidi.
Basi vingine viko hapa poteza meno vikuta hapa.
Kwa sababu asema chini kule kwingine maji
Kuna tope.
Na hapa vimefikaje?
kidogo ni tope, huoni vile.
Vimefika fikaje? Au ndo vimeelea?
Kwa taarifa tulionayo Mheshimiwa, maana tusifichane. Kwa taarifa tulionazo ni fiber hii ya KMKM ndio ilikwenda ikachukua hivyo vipande vya nini. Ndio maana sehemu moja kwa moja katika kutafuta kwetu tulikuja hapa, kwa sababu tulikuwa na taarifa kwamba fiber ya KMKM watu wameiona ikipakia vigogo msituni.
Na niseme tu tuitake jamii ilinde mazingira, lakini hata hivyo na sisi watendaji tulinde mazingira kuhakikisha msitu wetu wa Ngezi na maeneo mengine yote hayakatwi ovyo, kwa sababu ni masikitiko makubwa tu kuona kwamba leo hii ile miavi miwili inakatwa bure bure, mwavi ambao mmoja unakaribia miaka 20, leo hii tunaukata kwa siku moja. Kwa kweli ni masikitiko makubwa, lakini niseme tu, natoa wito nikiwa mkuu wa wilaya Micheweni, natoa wito kwa mtu yoyote ambaye tutamkuta anakata miti ovyo, basi sheria kali itachukuliwa dhidi yake.